Familia yako yahangaika, yateseka, hawali vizuri shekhe, hawanywi vizuri, kwa kutegemea ya kwamba vile unavyofanya eti umeiacha dunia, umeipa mgongo dunia. Siku familia yako yakwambia, baba, leo twatamani angalau tupelekwe kutembea tukaangalie wanyama. Unaanza kuambia hicho kitu hakuna katika sheria. Nani amekuharamishia kwenda kuangalia wanyama shekhe? Unapokwenda kuwatazama wale wanyama ni ibra na mauidha, unakwenda kuyapata. Angalia Mwenyezi Mungu anapotupa muongozo kumwangalia mnyama, Allah anasema nini? Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi mbona hawa viumbe hawamuangalii yule mnyama ambaye anaitwa ngamia ni jinsi gani alivyoumbwa? Yani Allah anakwambia muangalie huyo ngamia. Lakini leo kuna watu miaka nenda miaka rudi wapo na ngamia katika maboma yao, lakini hakuna hata siku moja akataka kuifanyia utafiti hii aya, akaanza kumwangalia yule ngamia, Allah akamuumbaje? Ipi hikma ya Allah kutuambia tumwangalie ngamia? Sasa wewe unawakataza watoto wako wasiende kuangalia wanyama, shekhe. Unamwambia mtoto wako hii ni haramu, haya ni mambo shekhe ya dunia, shekhe, chana na mambo ya dunia, sisi tunatafuta akhera shekhe. Shekhe, huo ni ubakhili na uchoyo kwa wanao.